Mambo vipi mtazamaji wa Master Voice Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bana, leo tumepita pita katika akaunti ya kwake Godbless Lema. Ameandika pale ujumbe mzito sana kumhusu makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi na amemposti pale picha yake. Sasa ujumbe unasomeka hivi: wakati mwingine rafiki, labda Yuda hakuwa na nia mbaya sana dhidi ya Yesu. Huenda alifikiri anawapiga changa la macho Wayahudi. Alijua Yesu ni mtu wa miujiza mwenye uwezo wa kujinasua katika hali yoyote. Pengine aliamini atachukua vipande vyake 30 vya fedha, huku Yesu akiwashangaza tena waliokuja kumkamata. Anyway, CCM haipo tena. Tubu na karibu Chadema. Umetukanwa sana, dhiaka hiyo haipaswi kufanyiwa hata mwenyekiti wa tawi. Huo ndio ujumbe wake Godbless Lema ameuandika leo katika ukurasa wake ule wa Instagram na amemposti pale makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi. Hii inamaanisha kwamba hapa alikuwa anamkaribisha Chadema Dr. Emmanuel Nchimbi kwamba labda ahamie Chadema. Sasa twende kwenye comment ambazo zimeandikwa. Ziko nyingi sana, mimi nitakusomea chache. Ya kwanza nasema, kama Lema ushaamka saizi, ngoja niamke na mimi nikapambane. Nyingine nasema, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Akaishia hivi. Mwingine akasema he. Mwingine anasema nimeamka sasa nafuatilia hizi posti yangu saa 9 usiku. Mwingine anasema tuko pamoja na Yuda mpaka mwisho wa dahari. Lakini pia nyingine anasema baba wa Tanzania 68M tupo pamoja na wewe, Butua tuingie rodi kukushangilia. Mwingine anasema mwenye macho haambiwi tazama. Lakini pia mwingine anasema ushirika wa wachawi haudumu. Mwingine anasema ushirika wa wachawi hauwezi kudumu. Mwingine anasema kumbe ndo Yuda huyu baba jamani. Mwingine anasema naisikitikia nchi yangu Tanzania, nchi ambayo mtu anayetetea maslahi ya taifa ni msaliti, lakini anayetetea uchafuzi ndo mzalendo. Nchi ambayo ukitaka kukosana na kiongozi uzungumzie haki. Mwingine anasema huyu hapaswi kuja Chadema, abaki huko huko, waendelee kutifuana, ndugu wakipigana majirani tushike jembe tukalime. Mwingine anasema da, ila Lema mbali na kinachoendelea mtandaoni, huu ufunuo wako kuhusu Yuda wa kwenye Biblia imenifikirisha sana. Nimejikuta namhurumia Yuda, yawezekana kweli hakuwa na nia ovu kwa bwana wake. Bana, hizo ndo comment ambazo zimeandikwa katika posti hii ya kwake Godbless Lema aliyoiandika siku hii ya leo. Mimi naitwa Michael Ngale, usisahau kusubscribe, ku like, ku comment na kushare. Asante.